Naitwa Kala Jeremiah na hii ni PTV Tanzania.
Yes, bwana, hatimaye mwanamuziki Diamond Platnumz Simba Babalao amefanikiwa kukutana na Paul Pogba, na hii ni baada ya Paul Pogba kuicheza ngoma ya Komasava siku chache ambazo zimepita. Nadhani wengi mliona kulikuwa na clip ambayo ilimuonyesha Paul Pogba akienjoy na kucelebrate na ngoma ya Komasava ya mwanamuziki Diamond Platnumz ambayo ameifanya na wanamuziki kutoka pale South Africa, ngoma ya mapiano hiyo. Nadhani wengi mliona namna goma la Komasava lilivyopasua anga mpaka kumfikia mwanamuziki kutoka Marekani Chris Brown. Sasa leo Diamond Platnumz kama hivyo unavyoona kwenye picha hapo, amefunga safari kutoka Tanzania mpaka kwenda kuonana yani uso kwa uso na Paul Pogba. Nadhani wengi mnaona namna mwanamuziki Diamond Platnumz anavyokimbiza muziki wa Bongo Flava Tanzania, na anasema kwamba hakuna mwanamuziki kutoka Tanzania ambaye atakuja kumpindua kwenye muziki wa Bongo Flava Tanzania. Na ndio maana unaona kabisa Paul Pogba yuko makini kwelikweli akimwangalia mwanamuziki Diamond Platnumz akijielezea namna anavyokimbiza kwenye muziki wa Bongo Flava Tanzania. Mzee wa Komasava huyo akiwa amevalia kinyamwezi kwelikweli akiwa na Paul Pogba, kofia nyuma nini, mwamba huyo anajiita Lion wa Bongo, akienda mbele kwa kina Fat Joe, kwa kina Busta Rhymes wanamuita Lion wa Bongo, kwamba ni Simba wa Tanzania anavyokimbiza muziki wa Bongo Flava Tanzania. Na inavyoonekana Paul Pogba muda mwingi anamfuatilia mwanamuziki Diamond Platnumz namna anavyokimbiza kwenye muziki wa Bongo Flava Tanzania. Lakini pia mwanamuziki Harmonize anasema kwamba yeye ndio mwanamuziki ambaye amevaa kiatu cha mwanamuziki Diamond Platnumz kwenye muziki wa Bongo Flava Tanzania. Hata kama Diamond anafanya vizuri, lakini sasa hivi muda wake kama umeisha hivi. Sasa nikaona nizungumze hapa na mshikaji na yeye atoe maoni yake bwana.
Diamond amezungumza hivyo kwamba Komasava ni dubwana kubwa. Wewe unazungumziaje?
Yaani msanii kama yule anaanza kukaa kwenye media anasema tulisha watu tunaongea kila siku. Wewe umeshamwona leo hii Burna Boy anakaa kwenye mitandao anasema jamani nyimbo mmeiona kubwa hiyo inafanya piga nini? Wewe umeshamwona anafanya ujinga? Au Davido?
Kwani kuzungumza
Kwanza. Tulia. Kuzungumza maana yake hujiamini. Sawa? Maana yake inawezekana umekokotoa ndio mwisho wa siku umepata moja moja ndio hiyo hiyo, zingine zote zero. Unakaja leo umetoa ngoma na South Africa unasema ngoma yangu kali. Wewe Komasava umeshirikisha watu kwa mwisho wa siku unaanza kutupigia pigia kelele. Alafu Harmonize asemaje Single Again?
Kwani Komasava haiwezi kuleta tuzo kama alizopata Harmonize Marekani?
Hata sasa hivi hapa watengeneze kategori zao za tuzo. Alafu Single Again likae sehemu moja na hiyo nini koma nini? Komasava. Mtakuja hapa.
Ngoja.
Single Again lisimama na hiyo Komasava kwenye kategori moja. Yaani Mwambino na mdogo wake. Anapigwa chini Mwambino. Anapigwa chini Mwambino.